Mimi niko na Frank lakini pia niko na Makame. Eh bwana, inakuwaje? Tuko vizuri.
Bwana shwari. Yeah.
Mambo yanasemaje?
Ase mambo ni gado kama kishamba inavyofanya jambo lake.
Eh bwana, wananchi leo mmetoka tunaweza tukasema mmetoka shambani kulima na bado wakulima hamjachoka. Mnafurahi na kwa kile mlichokivuna leo.
Bwana, mimi ni shabiki, naweza nikasema ni mkongwe kwa hii miaka yangu ambayo ni mwanachama wa Yanga. Lakini leo kwa mara ya kwanza nimekutana na surprise. Surprise zilikuwepo hizi mbili. Klabu yetu imetufanyia surprise namba moja ni mshambuliaji wetu mpya. Kwa sababu Yanga tangia aondoke Mayele tulikuwa hatuna namba 9 ambaye tunayemuelewa. Of course ukiangalia profile ya Joseph inaonyesha ana kitu na atafika mbali. Surprise namba mbili ni mashabiki wa Young Africans leo.
Fanyaje?
Kuna wakati walifika bana zinatosha. Sasa nikaa najiuliza hii neno zinatosha ni nini? Nikakumbuka mechi ya tarehe 5 mwezi wa 11. Pale kumbe ulikuwa ni mtego. Kwa hiyo of course hii jambo, huu ujumbe niwaambie tu viongozi wa Young Africans, bango nalo liende Iringa. Yeah.
Liende Iringa.
Bango liende Iringa. Unataka kujua uzuri wa chapati tano. Uzuri wa goli tano. Agiza chapati.
Zigeuze kuwa chapati.
Yaani zigeuze kuwa chapati. Da, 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 ndio uzipige.
Afu zipige.
Lakini kingine cha pili ambacho mtazamaji wa Kishamba anaweza kukielewa ni profile ya Young Africans. Wachezaji ambao wamecheza mechi hii, sawa kweli hao wenzetu wa Iringa ni underdog, lakini ile nipe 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 mpaka unafungwa goli tano, shehe wangu. Naam. Kingine cha tatu ambacho naweza nikawa nakiwaza sasa hivi ni kuhusu viongozi wetu wa shirikisho pamoja na benchi la ufundi ya timu ya taifa. Walienda AFCON na baadhi ya wachezaji, lakini nikaa najiuliza, unataka kuniambia huyu Clement Mzize sio raia wa Tanzania? Mpaka leo sijajiuliza ujue. Kwa sababu gani? Tunaviona kwa huyu dogo akiwa Yanga ya under 20 akapandishwa senior, na hivi vitu tunaviona ana triki zaidi ya 3 au 4. Unataka kuniambia watu hawamuoni hao, nafasi yake bado haijafika? Sawa? Kwa hiyo haya majibu na uhakika ni chombo cha habari kitafikisha ujumbe. Wanipe haya majibu tu kwamba bwana, na sababu ni hili au ni hili, au kuna mkono wa mtu. Nataka nikuhakikishie kama kuna mkono wa mtu kuhusu huyu mchezaji kwenye national team, huyu mtu mbinguni atapaona kama kituo cha polisi. Sababu gani? Moto, yani mbinguni kuna moto wa heri, kuna moto mwekundu. Atapita moja kwa moja kwenye moto mwekundu na Mungu hatamsamehe kwa sababu hunaangamiza kipaji. Huyu mtoto anajitahidi, anapambana, uwezo wake anaonyesha. Nani? Hivi hujaona shingo ya Clement Mzize? Si Drogba mtupu ule. Umeelewa? Hujamuona shingo ya nani? Si Benzema mtupu. Tunakosa nini? Tunakosa nini? Tunakosa nini?
Bwana, mpaka sasa hivi Mali bwana anaongoza kwa goli 2-0. Burkina Faso bwana ameshakalia goli 2-0. Mali inaongozwa golini pale na Djigui Diarra. Kwa alichokifanya leo Msheli, mlikuwa mna miss Djigui Diarra?
Of course klabu yetu ina makipa wote ni wazuri. Na ndio maana ukiangalia mchezaji kama Diarra anapata nafasi national team ya Mali. Hii ni pongezi za rais wetu wa klabu ya Young Africans kwa sababu lazima uwe na jicho la tatu. Leo ukiangalia wapinzani wetu wanafanya usajili wa kubahatisha. Kamari kuna mawili, kupata au kukosa. Wanaondoa Baleke, wanaondoa Firi ambao walikuwa na uwezo wa kila mechi anakupa goli 2 au goli 1. Unaleta kamari ambayo wewe hujawahi kuiona. Ushanielewa? Hujawahi kuiona. Leo ndio wakupe faida. Mimi nataka nikuhakikishie, ligi kama tutaendelea na wewe utakuwa uko hai na mimi tuko hai. Kuna siku Simba watapigana virungu pale. Nani alimsajili huyu? Nani alimsajili huyu? Nani alimleta huyu? Utakuja kuniambia.
Bwana, ngoja nipige story na Makame kwanza, maana yake wewe ukianza kutiririka madini hapa tutakesha mpaka kesho.
Mimi naongea ukweli Mimi naongea ukweli kwa sababu hii interview hata mashabiki wa Simba wataiona. Ukiambiwa kwamba mchezaji fulani na fulani nani aliyefanya scout ya kumleta, utalia mpaka basi. Basi.